Tuimbe sifa.
Hujambo popote pale ulipo na kukaribisha katika kipindi cha Sifa. Kama kawaida, siku hii ya leo sisi huungana na vikundi ama kikundi cha uimbaji. Wanakwaya wanatujia kutokea sehemu fulani, tunawapa mwaliko, wanaungana nasi katika studio na wanatubariki kwa nyimbo zao. Lakini leo hii ni tofauti kidogo, manake nipo peke yangu katika studio, lakini usije ukajutia, manake utabarikiwa kwa njia ya kipekee. Nipo peke yangu manake tunamuomboleza Mwalimu Samson Kebaso. Amewabariki wengi kwa utunzi wake, nyimbo zake zimewagusa wengi. Amenigusa mimi binafsi, rafiki yangu, na nashukuru kwa sababu Mwenyezi Mungu aliweza kumpa muda tukaweza kutangamana. Sasa safari yake ilifikia ukingoni hivi majuzi, na wengi tulipopata taarifa ile ikawa ni majonzi na kuchanganyikiwa, tunajiuliza maswali mengi. Ndiposa leo hii nikasema kwamba licha ya kwamba nilikuwa nimesha kuandalia kipindi ama kikundi cha waimbaji ambao watakubariki kwa nyimbo zao, vijana tokea maeneo ya Thika, chuo kikuu cha JKUAT, walikuwa tayari wamekwisha jipanga kuweza kukubariki, lakini naomba tu kwamba leo hii uweze kuturuhusu tuweze kuwapa pumziko kidogo ili waweze kukujia wiki ijayo. Leo hii itakuwa ni sherehe, tunasherehekea maisha ya Mwalimu Samson Kebaso. Tunamtukuza Mungu kwa talanta aliyompa, talanta ya utunzi, talanta ya uimbaji, sauti nzuri, na tunamshukuru Mungu kwa sababu ya muda ambaye aliweza kumkubalia tuweze kutangamana naye. Sasa tutakuwa tunamkumbuka tu kwa nyimbo ambazo aliweza kutunga, ambazo zimetubariki kwa njia ya kipekee. Na nilikuwa nampenda Mwalimu Kebaso manake yeye ni shujaa. Yeye ni shujaa, na alisema na kuuliza swali, ni nani shujaa wa msalaba? Alipoweza kujibu swali hili na kutambua kwamba Yesu ndiye shujaa aliyetufia sisi sote pale msalabani, basi tukabarikiwa kwa nyimbo zake. Akatupa mwito, tafadhali njooni musikie sauti kuu, sauti nzuri, sauti yake Mwenyezi Mungu iweze kutubariki sisi sote, manake kama Mungu aishivyo, sisi hatuna wasiwasi, hatuna hofu, manake tuna uhakika kwamba wokovu tutaupata. Bila kupoteza wakati, wacha ni kubariki na nyimbo hizi za utangulizi tunaposherekea talanta aliyopewa Mwalimu Samson Kebaso. Barikiwa.
Naitwa Samson Kebaso, mshiriki wa kanisa la Sabato Kurasini kule Dar es Salaam, na ujumbe mahususi kabisa, Mungu anapaswa kuwa kwanza katika maisha yetu. Yesu anarudi, na kwa kweli kama tunavyosikia, tumfanye Mungu kuwa kwanza. Vinginevyo tunaweza kuhudhuria makambi haya tukaona wingi wa watu, tukasikia mahubiri mazuri, lakini at the end of the day tukakosa ufalme wa mbinguni. Itatuumiza, tutalia. Kwa hiyo tufanye mabadiliko kila tunapopata maneno haya, yatubadilishe ili kwa kweli Mungu awe wa kwanza na mwisho tukapata uzima wa milele.
Sulubishe, mwache huru Baraba. Wanaisraeli wamekwama jangwani, wameyasahau maajabu ya Mungu.
Zilipazwa msulubishe.
Peace, joy and love, freedom in my soul.
Ni nani shujaa wa msalaba? Ni mwenye kukiri na kutubu dhambi dhambi. Kwa huyo Mungu apendezwa, ataitwa shujaa wa msalaba. Ni nani shujaa wa msalaba? Ni mwenye kukiri na kutubu dhambi dhambi. Kwa huyo Mungu apendezwa, ataitwa shujaa wa msalaba. Ni kwa gharama utakuwa shujaa, na kwa sababu njia hii ni nyembamba, ina milima na mabonde mengi, wachache watapita. Ni kwa gharama utakuwa shujaa, na kwa sababu njia hii ni nyembamba, ina milima na mabonde mengi, wachache watapita. Bado kitambo kidogo kidogo, tutavikwa kishujaa. Shujaa, tengeneza njia zako zako, uwe shujaa. Bado kitambo kidogo kidogo, tutavikwa kishujaa. Shujaa, tengeneza njia zako zako, uwe shujaa. Ni nani shujaa wa msalaba? Ni mwenye subira na mvumilivu, ndugu, mwenye kukesha kwa maombi, ataitwa shujaa wa msalaba. Ni nani shujaa wa msalaba? Ni mwenye subira na mvumilivu, ndugu, mwenye kukesha kwa maombi, ataitwa shujaa wa msalaba. Ni kwa gharama utakuwa shujaa, na kwa sababu njia hii ni nyembamba, ina milima na mabonde mengi, wachache watapita. Ni kwa gharama utakuwa shujaa, na kwa sababu njia hii ni nyembamba, ina milima na mabonde mengi, wachache watapita. Bado kitambo kidogo kidogo, tutavikwa kishujaa. Shujaa, tengeneza njia zako uwe shujaa. Bado kitambo kidogo kidogo, tutavikwa kishujaa. Shujaa, tengeneza njia zako uwe shujaa. Bado kitambo kidogo kidogo, tutavikwa kishujaa. Shujaa, tengeneza njia zako uwe shujaa. Usikie muziki toka juu, njoo usikie jamii ya Mungu wanapoimba wimbo wa washindi, njoo. Wanajivunia pendo la Yesu, ni muziki wa jamii ya Mungu. Usichelewe, ninakualika, njoo. Naamini nitaimba huko mbinguni juu, sababu jina langu limeandikwa juu. Naamini nitaimba huko mbinguni juu, sababu jina langu limeandikwa juu.
Muziki toka juu ukikufariji moyoni mwako, njoo rafiki, njoo upate pumziko, njoo. Muziki wa Mungu ni wa upendo, utaleta raha moyoni mwako. Sijapata lugha ya kueleza, njoo. Naamini nitaimba huko mbinguni juu, sababu jina langu limeandikwa juu. Naamini nitaimba huko mbinguni juu, sababu jina langu limeandikwa juu. Naamini nitaimba huko mbinguni juu, sababu jina langu limeandikwa juu. Naamini nitaimba huko mbinguni juu, sababu jina langu limeandikwa juu. Naamini nitaimba huko mbinguni juu, sababu jina langu limeandikwa juu. Naamini nitaimba huko mbinguni juu, sababu jina langu limeandikwa juu. Naamini nitaimba huko mbinguni juu, sababu jina langu limeandikwa juu. Naamini nitaimba huko mbinguni juu, sababu jina langu limeandikwa juu. Kando kando ya bahari ya kioo, marafiki watakapokutana, wakizunguka zunguka kiti cha enzi, kwa shangwe na vigelegele, swali moja twaulizana, kiasi gani tutayari? Wanasayuni, kesheni kwa maombi, wokovu wetu u mlangoni. Kando kando ya kiti cha enzi, hapo ndipo tutaketi. Natamani na mimi niwepo, kwa nini nikosekane? Yote kwa yote nikosea dunia, nipate uzima milele. Sina udhuru wala sababu, kwa nini mimi nikosekane? Kando kando ya kiti cha enzi, hapo ndipo tutaketi. Natamani na mimi niwepo, kwa nini nikosekane? Yote kwa yote nikosea dunia, nipate uzima milele. Sina udhuru wala sababu, kwa nini mimi nikosekane? Muda mwingi tumekuwa na Mwokozi katika tabu, shida na rahani, sioni sababu ya kukosa uzima. Na pambana usiku mchana, swali moja najiuliza, hukumu yangu itakuwaje? Bwana, naja kwako unishike mkono, tukaribia Kanaani. Kando kando ya kiti cha enzi, hapo ndipo tutaketi. Natamani na mimi niwepo, kwa nini nikosekane? Yote kwa yote nikosea dunia, nipate uzima milele. Sina udhuru wala sababu, kwa nini mimi nikosekane? Kando kando ya Cha enzi, hapo ndipo tutaketi, natamani na mimi niwepo. Kwa nini nikosekane? Yote kwa yote nikosea dunia, nipate uzima milele. Sina udhuru wala sababu, kwa nini mimi nikosekane? Kando kando ya kiti cha enzi, hapo ndipo tutaketi, natamani na mimi niwepo. Kwa nini nikosekane? Yote kwa yote nikosea dunia, nipate uzima milele. Sina udhuru wala sababu, kwa nini mimi nikosekane? Kando kando ya kiti cha enzi, hapo ndipo tutaketi, natamani na mimi niwepo. Kwa nini nikosekane? Yote kwa yote nikosea dunia, nipate uzima milele. Sina udhuru wala sababu, kwa nini mimi nikosekane? Kando kando ya kiti cha enzi, hapo ndipo tutaketi, natamani na mimi niwepo. Kwa nini nikosekane? Yote kwa yote nikosea dunia, nipate uzima milele. Sina udhuru wala sababu, kwa nini mimi nikosekane? Nimesimama kati ya njia mbili, kushoto ni shetani mwenye hila nyingi, akisimama ni mdanganyifu, akicheka ni muongo tu. Kulia yuko Yesu aliyesimama, kuita kwake ni kwa upole, mwana wa Mungu wa wokovu. Usipoangalia ndugu yangu, hila za shetani zitakwenda na wengi. Hila zote za shetani zina mwisho, zahesabika zina mwisho. Mwisho wa yote ni kilio na kusaga meno. Atakayefuata Yesu, Yesu, uzima uko ndani yake. Hila zote za shetani zina mwisho, zahesabika zina mwisho. Mwisho wa yote ni kilio na kusaga meno. Atakayefuata Yesu, Yesu, uzima uko ndani yake. Njia ya mwovu yapendeza kwa macho, lakini mwisho wake mwisho ni mauti. Hakuna wa kukwepa hukumuni, waovu watachomwa moto. Ni shangwe na vigelegele kwa washindi wakiingia Yerusalemu katika meza ya fahari. Usipoangalia ndugu yangu, ila za shetani zitakwenda na wengi. Ila zote za shetani zina mwisho, zahesabika zina mwisho. Mwisho wa yote ni kilio na kusaga meno. Atakayefuata Yesu, Yesu, uzima uko ndani yake. Ila zote za shetani zina mwisho, zahesabika zina mwisho. Mwisho wa yote ni kilio na kusaga meno. Atakayefuata Yesu, Yesu, uzima uko ndani yake. Ila zote za shetani zina mwisho, zahesabika zina mwisho. Mwisho wa yote ni kilio na kusaga meno. Atakayefuata Yesu, Yesu, uzima uko ndani yake. Ila zote za shetani zina mwisho, zahesabika zina mwisho. Mwisho wa Ni kilio na kusaga meno. Atakayefuata Yesu, Yesu, uzima uko ndani yake. Hila zote za shetani zina mwisho, zahesabika zina mwisho, mwisho wa yote ni kilio na kusaga meno. Atakayefuata Yesu, Yesu, uzima uko ndani yake.
Mtazamaji, sijui wewe utakumbukwa vipi? Manake yeye alikuja, maisha yake hapa duniani ameondoka, lakini tunamkumbuka kwa kujitolea kwake, kwa kazi nzuri aliyoifanya kuweza kumtumikia Mwenyezi Mungu. Najua wengi walitangamana naye, kama sio nchini Tanzania, hapa Kenya. Kuna wale ambao tulitangamana na kuzungumza naye katika kanisa la Mathare North. Manake kanisa hili wana uhusiano wa kipekee na kanisa na kwaya ya Kurasini. Hivyo najiuliza tu maisha haya ambayo nimepewa na Mwenyezi Mungu, nitakapoondoka, manake sote lazima tuondoke. Ikiwa Yesu hatakuwa amerejea, sote lazima tuondoke. Mwalimu Kebaso ametangulia tu, lakini sisi sote tunamfuata. Hivyo nikiondoka nitakumbukwa vipi? Unapotafakari swali hili, nakupa tena nyimbo zingine ambazo Mwalimu Kebaso na kwaya hii ya Kurasini imekuwa ikitubariki nayo.
Sulubishe, mwache huru Baraba. Wanaisraeli wamekwama jangwani, wameyasahau maajabu ya Mungu. Musa, una nini mkononi? Piga mwamba watu wapate maji. Jeshi la Farao linakuja, nyosha fimbo yako juu ya bahari. Wakashuhudia maajabu ya Mungu, wakapita kati ya bahari. Wanaisraeli wamekwama jangwani, wameyasahau maajabu ya Mungu. Musa, una nini mkononi? Piga mwamba watu wapate maji. Jeshi la Farao linakuja, nyosha fimbo yako juu ya bahari. Wakashuhudia maajabu ya Mungu, wakapita kati ya bahari. Bahari ikagawanyika, maajabu ya wakapita kuvuka kati ya maji ya bahari. Majeshi ya Farao walipofika wakashangilia, wakamsifu Mungu, maajabu ya Mungu. Wanaisraeli wamekwama jangwani, wameyasahau maajabu ya Mungu. Musa, una nini mkononi? Piga mwamba watu wapate maji. Jeshi la Farao linakuja, nyosha fimbo yako juu ya bahari. Wakashuhudia maajabu ya Mungu, wakapita kati ya bahari. Leo kama Wanaisraeli wasafiri, tumetangatanga jangwani, tumekosa imani. Amini, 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 Bwana atatimiza alivyoahidi, atakuwa nasi katika safari. Wana Maajabu ya Mungu. Musa una nini mkononi? Piga mwamba watu wapate maji. Jeshi la Farao linakuja, nyosha fimbo yako juu ya bahari. Wakashuhudia maajabu ya Mungu, wakapita kati ya bahari. Wanaisraeli wamekwama jangwani, wameyasahau maajabu ya Mungu. Musa una nini mkononi? Piga mwamba watu wapate maji. Jeshi la Farao linakuja, nyosha fimbo yako juu ya bahari. Wakashuhudia maajabu ya Mungu, wakapita kati ya bahari. Shwari, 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 shwari. Mambo yakawa shwari. Siku zote Yesu akiwapo mambo sawa. Yesu ni mfalme wa amani, safari ya matumaini. Yesu yuko chomboni, wasiwasi umetoweka, sababu Yesu yupo. Mara bahari ikachafuka, Yesu alipolala, wanafunzi wajawa hofu, mfalme amelala, Yesu hayupo, pepo tufani za vuma, Yesu hayupo, pasipo Yesu ni bure. Mara Yesu kaamka, mambo yakabadilika, bahari ikatulia, nasema mambo yakawa shwari. Mara Yesu kaamka, mambo yakabadilika, bahari ikatulia, nasema mambo yakawa shwari. Siku zote Yesu akiwapo mambo sawa. Yesu ni mfalme wa amani. Yesu hayupo, pepo tufani za vuma. Yesu hayupo, pasipo Yesu ni bure. Mara Yesu kaamka, mambo yakabadilika, bahari ikatulia, nasema mambo yakawa shwari. Mara Yesu kaamka, mambo yakabadilika, bahari ikatulia, nasema mambo yakawa shwari. Siku zote Yesu akiwapo mambo sawa. Yesu ni mfalme wa amani.
Master, carest thou not that we perish?
Safari ya matumaini bila Yesu ni bure, nani ataongoza njia? Mbeleni kuna giza, matumaini yatatoweka. Safari kuwa ngumu, safari itajawa hofu. Mbeleni kuna giza, Yesu hayupo, pepo tufani za vuma. Yesu hayupo, pasipo Yesu ni bure. Mara Yesu kaamka, mambo yakabadilika, bahari ikatulia, nasema mambo yakawa shwari. Mara Yesu kaamka, mambo yakabadilika, bahari ikatulia, nasema mambo yakawa shwari. Siku zote Yesu akiwapo mambo sawa. Yesu ni mfalme wa amani. Yesu hayupo, pepo tufani za vuma. Yesu hayupo, pasipo Yesu ni bure. Mara Yesu Yesu kaamka, mambo yakabadilika, bahari ikatulia, nasema mambo yakawa shwari. Siku zote Yesu akiwapo mambo sawa, Yesu ni mfalme wa amani. Shwari, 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 shwari.
Nashukuru sana wale wote ambao wamechangia kufanikisha kipindi hiki. Sio kwamba tunamaliza, lakini pia nyakati zingine ni vizuri kuweza kuwashukuru waliotoa mchango wao ili kipindi hiki kiweze kufanikiwa, tuweze kuwa na kumbukumbu hizi na kufurahia maisha ya Mwalimu Kebaso. Nilikuwa ninazungumza na rafiki yangu Bwana Bulegela kutoka kituo chetu cha Hope Channel jijini Tanzania. Yuko maeneo ya Arusha na ametufanikisha tu kwa kutupa picha ambazo tumekuwa ama utaziona moja kwa moja hapa, historia tu ya Mwalimu Kebaso, na kumekuwa na wengine wengi, Pastor Jack Ogeda, mchungaji wa kanisa la Nairobi Central Church, na kushukuru kwa njia ya kipekee, na kuna wengine tu kama mwenzangu ndugu Isaac, mwimbaji wa kwaya ya Bereans, ambaye alihakikisha kwamba amekimbia juu chini kuhakikisha kwamba tunapata nyimbo hizi za Mwalimu Kebaso. Nataka tupumzike kidogo. Tunaporudi ninakuingiza katika sehemu ya pili. Kumbuka hatuombolezi tu, bali tuna sherehe hapa. Tunasherehekea nini? Tunasherehekea kwamba Mwenyezi Mungu alitupa miaka hii yote, mwalimu akaungana nasi, ametubariki, ametuacha na nyimbo ambazo hata licha ya kwamba hayupo, nyimbo hizi zitazidi kuwabariki wengi. Ndiposa sisi tunasherehekea. Kwa hivyo licha ya kwamba wewe una lengwa lengwa na machozi, kumbuka kwamba wakati mmoja Biblia inatuambia kwamba adui wa mwisho atakayeshindwa ni kifo. Tunarudi baada ya muda usiokuwa mrefu.
Sulubishe, mwache huru Baraba. Sulubishe, mwache huru Baraba. Wana Israeli wamekwama jangwani, wameyasahau maajabu ya Mungu. Sauti zilipazwa, sulubishe.
Peace, joy, and love. Freedom in my soul.
Sioni sababu ya kukosa uzima, napambana usiku mchana, swali moja najiuliza, hukumu yangu itakuwaje? Bwana naja kwako unishike mkono, tukaribiapo Kanaani. Kando kando ya kiti cha enzi, hapo ndipo tutaketi. Natamani na mimi niwepo, kwa nini nikosekane? Yote kwa yote nikosea dunia, nipate uzima milele. Sina udhuru wala sababu, kwa nini mimi nikosekane? Kando kando ya kiti cha enzi, hapo ndipo tutaketi. Natamani na mimi niwepo, kwa nini nikosekane? Yote kwa yote nikosea.
Mtazamaji, karibu katika sehemu ya pili. Ikiwa ndio unaungana nasi hivi sasa, tumekuwa katika kipindi hiki tukisherehekea Sherekea maisha ya Mwalimu Kebaso. Nimesema katika sehemu ya kwanza kwamba kama kawaida wakati kama huu sisi huungana na waimbaji katika studio, na msimu huu wote umekuwa wenye mibaraka, maanake tumekuwa na kwaya nzuri ambazo zimekubariki. Tunaelekea tamati, maanake najua kwa wiki moja ama mbili ijayo tutakuwa tunafunga msimu huu, ndiposa tuweze kuingia katika msimu mwingine, na watakao tufungia msimu huu ni vijana tokea chuo kikuu cha JKUAT pale Thika. Watakubariki wiki ijayo, usikose. Wiki hii tunabarikiwa na nyimbo za waimbaji wa kwaya ya Kurasini, na tungependa kutuma rambirambi zetu kwa familia ya mwalimu. Nimeongea na wao na wa jamaa wana huzuni, manake wamempoteza mpendwa wao, na ninafahamu machungu yenu, manake hatukutarajia, licha ya kwamba mwalimu ameugua kwa muda kidogo, lakini wengi walikuwa na matumaini, hata wanakwaya wa Kurasini. Nimeona maombi mara kwa mara, tunaomba kwamba tuzidi kumwombea mwalimu aweze kupona, aweze kujiunga nasi katika kwaya hii ya Kurasini. Na najua mna majonzi, nilitamani sana na niliwaomba kwamba ikiwa tungeweza kusemezana nanyi wanakurasini tuweze kumkumbuka mwalimu, pengine baadhi yenu waweze kutueleza tu wanachokumbuka kumhusu mwalimu Kebaso. Lakini pia ninawaelewa, manake mlituma ujumbe na mkanieleza kwamba mna majonzi na ni vigumu sana wakati huu mgumu ninyi kuweza kujieleza. Ningependa kutuma rambirambi zetu kikosi cha Sifa stesheni ya Hope Channel Kenya. Tunawaombea kwamba Mwenyezi Mungu azidi kuwaneemesha familia yake. Pia maombi yetu ipo pamoja nanyi. Mwenyezi Mungu atawapa nguvu ili muweze kusimama na kuweza kumtukuza Mwenyezi Mungu kwa yale ambayo aliwafanikisha kupitia kwa kiongozi wetu huyu. Ni amani. Yeye mwenyewe aliimba na kusema kwamba unapokuwa ndani ya Yesu unapata amani ya kipekee. Wimbo huu umewabariki wengi pamoja na nyimbo zingine nyingi. Hebu tizama alivyotumika kwa njia ya aina yake.
Sulubishe, mwache huru Baraba.
Peace, joy, and love, freedom in my soul. Jesus makes me higher. Jesus makes me whole. He gives me peace, joy, and love, and freedom in my soul. Jesus makes me higher. Jesus makes me whole. When I spend most of my life living in the world of sins, yes, I had no happiness inside. I had no peace for them. Forget them, I met Jesus. He showed me a better way. He changed my life and forgive my sins until my last day. Yes, he give me peace, joy, and love, and freedom in my soul. Jesus makes me higher. Jesus makes me whole. Oh, he give me peace, peace, and freedom
peace, peace, wonderful love, freedom in my soul.
Jesus makes me higher. Jesus makes me whole. Well, listen to my friends. Don't tell him away. Open up your heart right now and ask him in to stay. Look unto Lord, freely satisfied. If you walk, forgive your sins
until my last day.
Yes, give you joy, and love, and freedom
peace, love, freedom in my soul.
Jesus makes me higher. Jesus makes me whole. Oh, he give me peace,
peace, peace, wonderful love, freedom in my soul.
and freedom Jesus makes me And he give me peace, peace so wonderful.
Peace, peace, so wonderful peace, coming down from our Father above.
Oh, he give me peace
Peace, peace, wonderful love, freedom in my soul.
and freedom in my soul. Jesus makes me higher. Jesus makes me holy.
Higher makes me whole. Jesus makes me higher.
Listen, Jesus is going to give you power.
Jesus makes me
Hallelujah.
Bado sijafika, safari yangu bado sijafika,
Niko safarini,
ninakaza mwendo nikisahau mambo yalopita.
ninawazia mambo yajayo, nikishika neno la wokovu. Yaliyopita yameshapita, na chuchumilia wokovu. Ninawazia mambo yajayo, nikishika neno la wokovu. Yaliyopita yameshapita, na chuchumilia wokovu. Nilipolikiri jina la Yesu, Kwamba ni Mwokozi wangu, nilitangazia dunia yote. Sasa ni kiumbe kipya, nilidhani nimeshinda vita, vita vya imani, nilijidanganya. Ilikuwa ni mwanzo wa vita, niweze kulinda imani. Nilipolikiri jina la Yesu, Kwamba ni Mwokozi wangu, nilitangazia dunia yote. Sasa ni kiumbe kipya, nilidhani nimeshinda vita, vita vya imani, nilijidanganya. Ilikuwa ni mwanzo wa vita, niweze kulinda imani.
Marafiki zangu walojivika ngozi ya kondoo,
Kumbe mbwa mwitu
siku hata siku wamejipanga kuniangamiza.
Msimamo wangu pale pale na chuchumilia mbele ya thawabu. Pepo tufani zijapovuma, kimbilio langu kwa Yesu. Msimamo wangu pale pale na chuchumilia mbele ya thawabu. Pepo tufani zijapovuma, kimbilio langu kwa Yesu. Nilipolikiri jina la Yesu, Kwamba ni Mwokozi wangu, nilitangazia dunia yote. Sasa ni kiumbe kipya, nilidhani nimeshinda vita, vita vya imani, nilijidanganya. Ilikuwa ni mwanzo wa vita, niweze kulinda imani. Nilipolikiri jina la Yesu, Kwamba ni Mwokozi wangu, nilitangazia dunia yote. Sasa ni kiumbe kipya, nilidhani nimeshinda vita, vita vya imani, nilijidanganya. Ilikuwa ni mwanzo wa vita, niweze kulinda imani. Nilipolikiri jina la Yesu, Kwamba ni Mwokozi wangu, nilitangazia dunia yote.
Vita vya imani nilijidanganya, ilikuwa ni mwanzo wa vita niweze kulinda imani. Nilipolikiri jina la Yesu, Yesu kwamba ni Mwokozi wangu, nilitangazia dunia yote, sasa ni kiumbe kipya. Nilidhani nimeshinda vita, vita vya imani, nilijidanganya, ilikuwa ni mwanzo wa vita niweze kulinda imani. Nilipolikiri jina la Yesu, Yesu kwamba ni Mwokozi wangu, nilitangazia dunia yote, sasa ni kiumbe kipya. Nilidhani nimeshinda vita, vita vya imani, nilijidanganya, ilikuwa ni mwanzo wa vita niweze kulinda imani.
Safari ya mbinguni,
Kwenye njia nyembamba,
tumaini linapotoweka, nainua uso wangu nitazame juu. Sing ladies.
Ninapaza sauti, Yesu uniokoe. Katika mikono ya Bwana nimetia nanga, katika shida nilimwita, akanisikia. Mikononi mwa Bwana kivuli cha faraja. Enyi nyote mliolemewa, Bwana anawaita. Katika mikono ya Bwana nimetia nanga, katika shida nilimwita, akanisikia. Mikononi mwa Bwana kivuli cha faraja. Enyi nyote mliolemewa, Bwana anawaita.
Katika giza hili
Yesu aliniona,
akayafuta machozi yangu, nikawa mtumwa huru, nina amani. Sing ladies.
Bila Yesu ni bure, sasa nina amani. Katika mikono ya Bwana nimetia nanga, katika shida nilimwita, akanisikia. Mikononi mwa Bwana kivuli cha faraja. Enyi nyote mliolemewa, Bwana anawaita. Katika mikono ya Bwana nimetia nanga, katika shida nilimwita, akanisikia. Mikononi mwa Bwana kivuli cha faraja. Enyi nyote mliolemewa, Bwana anawaita. Kwenye njia kuu ya Kalvari, Yesu ameubeba msalaba, msalaba.
Ameubeba msalaba, msalaba. Sauti zilipazwa, msulubishe, msulubishe, mwache huru Baraba, Baraba. Ni huzuni dunia yote kimya, mwana wa Mungu ameangikwa bila kosa lolote, utii wa msalaba. Uokolewe uwe huru. Kwenye njia, Kwenye njia, njia kuu ya Kalvari, Yesu ameubeba msalaba, msalaba. Sauti zilipazwa, msulubishe, msulubishe, mwache huru Baraba, Baraba.
Hukumu kwa asiye na makosa, gharama ya kuokoa nafsi, nafsi yangu na wewe, damu ilimwagika. Uokolewe uwe huru. Kwenye njia, Kwenye njia, njia kuu ya Kalvari, Yesu ameubeba msalaba, msalaba. Sauti zilipazwa, msulubishe, msulubishe, mwache huru Baraba, Baraba. Kwenye njia, njia kuu ya Kalvari, Yesu ameubeba msalaba, msalaba. Sauti zilipazwa, msulubishe, msulubishe, mwache huru Baraba. Sikia habari njema, siku ya kwanza, habari ya mjini Jerusalem. Yesu amefufuka, yu hai, yu hai. Furahini wokovu watimia. Ni neema juu yako, juu yangu, neema. Habari ya mjini Jerusalem, Yesu amefufuka, yu hai, yu hai. Furahini wokovu watimia. Ni neema juu yako, juu yangu, habari njema, neema bure.
Ya kwanza, habari ya mjini Jerusalem. Yesu amefufuka, yu hai, yu hai. Furahini wokovu watimia. Ni neema juu yako, juu yangu, neema. Habari ya mjini Jerusalem. Yesu amefufuka, yu hai, yu hai. Furahini wokovu watimia. Ni neema juu yako, juu yangu, neema. Habari njema, neema bure.
Udongo kwa udongo, maisha ya mwanadamu yapita yatoweka, yanyauka kama ua. Mavumbi kwa mavumbi, historia inafungwa, yapita yatoweka, maisha ya mwanadamu. Maisha ya mwanadamu kamwe si ya kudumu. Ulitoka mavumbini, mavumbini utarudi. Kusubiri sauti kuu, siku ile ya mwisho. Maisha ya mwanadamu kamwe si ya kudumu. Udongo kwa udongo, maisha ya mwanadamu yapita yatoweka, yanyauka kama ua. Mavumbi kwa mavumbi, historia inafungwa, yapita yatoweka, maisha ya mwanadamu. Tarajia mambo mapya Bwana anaporudi, waliolala kwa Bwana watatoka mavumbini, wakitoka kila pembe na kupaa juu angani. Usihuzunike tena, sote tuwasafiri. Udongo kwa udongo,
Wana Kurasini, kanisa hilo, kwaya hiyo, familia, wapendwa wengi, mashabiki wale wote ambao walikuwa wanampenda ndugu yetu, rafiki yangu Samson Kebaso. Najua sasa mnahuzunika na tunaomboleza, na inakubalika. Ni vile tu neno la Mwenyezi Mungu linatuambia hata tunapoomboleza tusifanye hivyo kama wapumbavu, manake sisi tunatumaini, tunajua kwamba mwenzetu alimtumikia Mwenyezi Mungu, alipiga vita vyema, na wakati mmoja Yesu akirudi, tuna matumaini tena makubwa kwamba mwalimu huyu ataungana nasi katika ile kwaya kubwa tutakapokuwa tunamwimbia Mwenyezi Mungu na kusema hosana. Ama kweli ni nafasi ya kipekee kuweza kuurithi ufalme wa mbingu. Kurasini wametubariki na nyimbo zao, tumeona nyimbo alizotunga mwalimu, lakini kwa sababu nafahamu kwamba ninyi mnaomboleza, pia ni vyema mkiweza kubarikiwa na utunzi wa kwaya zingine. Nyimbo hizi zitawabariki kwa njia ya kipekee, manake zinatuzungumzia haswa wakati huu, wakati ambapo tunaomboleza. Inakufariji, inakukumbusha kwamba licha ya changamoto hizi, Mwenyezi Mungu yuko na atasimama nasi, anajua ni kwa nini ameweza kukubali. Daudi anasema kwamba nilitoka tumboni mwa mama yangu uchi, nitarudi uchi. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana liweze kupewa sifa. Tunawaambia kwamba japo ni machungu sana, msije tukalia tukaomboleza kama wapumbavu. Jambo ambalo tunapaswa kufanya ni kusubiri tu Mwenyezi Mungu aweze kujibu maswali yetu, manake siku za vilio, siku za kilio zimepita. Maombi yetu tu ni kwamba twendeni shambani mwa Bwana tukayalete mavuno. Ni kwaya tano ambazo zitakubariki na nyimbo zao. Utunzi wa kwaya ya Magena East. Tuna kwaya kutoka Tanzania, tuna kwaya kutoka hapa nchini Kenya. Waimbaji hawa wote waliimba nyimbo zao wakijua kwamba kuna nyakati ambazo tunapitia changamoto zetu, na ni muhimu kuweza kutambua kwamba uwepo wa Mungu upo pamoja nasi, utatufariji kwa njia ya kipekee. Hebu barikiwa na nyimbo hizi.
Msulubishe, mwache huru Baraba. Wana Israeli wamekwama jangwani, wameyasahau maajabu ya Mungu. Sauti zilipazwa, msulubishe.
Peace, joy, and love, freedom in my soul.